Nataka nikuwekee clip ya NANDY umsikie jinsi alivyokuwa anaongea ama kutoa ufafanuzi kuhusiana na swala la yeye kuweza kuachana na BILNASS. Of course tunafahamu hili swala lime make headlines kwa muda mrefu sasa hivi kuhusiana na NANDY na BILNASS kuweza kuachana. Kwa hiyo ukweli uko wapi? Je, ni kweli wameachana au hawajaachana? Utamsikiliza NANDY kwenye hii clip alivyokuwa anaongea yeye mwenyewe na utasikia. Sasa hapo utapata jibu kamili ili ujue kwamba kweli wameachana au hawajaweza kuachana. Lakini kabla sijakuwekea hiyo clip ya NANDY uweze kuisikiliza hapa na kutazama kile alichokuwa nakiongea, basi tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa ajili ya kutokukosa video zinazofuata. Naamini kuna video nyingi zaidi ambazo nitakuletea hapa zenye ukweli ndani yake kuhusiana na mastaa wote ambao unaokubali. Kwa hiyo point ya msingi, ili usiweze kukosa video yoyote, hakikisha tu umetumia sekunde moja tu kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya hii video, na kwenye comment section usisahau kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kuitazama hapa. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Subscribe tu alafu tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Na bila shaka tunafahamu ukweli wote juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Wengi taarifa wamekuwa hawazielewi na wengine wamekuwa wakizusha tu, wengine wamekuwa wakisema fact kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya BILNASS pamoja na NANDY. Tunafahamu kule Instagram ukienda NANDY alishaga mblock BILNASS, lakini pia BILNASS mwenyewe ameblock pamoja na kila mmoja amemunifollow mwenzake. So hii imezua taswira mpya sana kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kikapelekea kila mmoja akawa anasema jambo lake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya hawa mastaa wawili. Kumbuka wamefunga ndoa kabisa, lakini sababu kubwa ambayo ilipelekea hayo yote kwa mujibu wa watu karibu wanasema kwamba NANDY alishika simu ya BILNASS alafu akakuta kuna madudu madudu, yani text za wanawake na vitu kama hivyo, ndio ilikuwa ticket ya NANDY kusema kwamba okay, kila mmoja ashike time zake, na wakafikia hadi hatua ya NANDY kufuta posti zake zote pale Instagram na kubakisha posti mbili tu ambazo mpaka sasa hivi ukiingia kwenye Instagram ya NANDY utakuta kitu kama hicho, posti mbili tu ndio zipo pale na hajaposti sasa muda mrefu zaidi. Lakini yote kwa yote, wameachana au hawajaachana, hebu sikiliza hii clip ambayo nakuachia hapa, alafu utaniachia comment yako kwamba wewe unadhani ukweli ni upi, NANDY anaficha au huu ndio ukweli wenyewe? Msikilize NANDY.
Kwa zile story ambazo unasema NANDY ameachana na BILNASS za kweli?
Sio za kweli.
You guys bado mpo pamoja?
No comments.
Nini kinafanya mnaficha mahusiano yenu sasa hivi?
Hatufichi.
Si kama zamani lakini.
Ukuaji tu. Yeah. Nisingie into details sana. Kila kitu kina sababu yake. And na hii ndio sababu ya sisi kuwa sasa hivi hivi. Tumeachana, tupo pamoja, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Majibu mtayapata very soon.
Sasa bila shaka umeweza kumsikia NANDY alichokiongea mpaka kufikia hapo. Wewe unaamini kwamba wanaweza kama wameachana au hawajaachana? Tuambie kwenye comment section, lakini nina taarifa nyingi sana za kukuletea hapa. Sasa pointi ya msingi, kabla hujaondoka, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, na kwenye comment section utatuachia maoni yako, na mwisho kabisa unaweza ukashare video ikafikia watu wengi zaidi na wakapata kutoa comment yako kutokana na kile ambacho unaweza kuwa umekitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Subscribe alafu tukutane next video. Bye bye.